Nami nawaambieni msikilize kwa makini. Utii ukizidi unakuwa uoga, na mara zote utii huzaa unafiki na kujipendekeza. Sasa ninyi watumishi wa umma kwa wingi wenu, kama mmeshindwa kupiga kura kuondoa viongozi dhalimu, bora mfe. Kauli ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyowahi kuizungumza tarehe mosi ya mwezi Mei mwaka 1995 katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi ulimwenguni pale mkoani Mbeya. Ni miaka 23 sasa tangu alipotutoka mwanamajumuhi huyu ambaye ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumkomboa kifikra kila mwananchi, na ndio maana aliwahi kuzungumza mwaka 1962 kuwa kujielimisha ni kutafuta ukweli wa mambo, na elimu bora ni ya kupambanua mambo ya kweli na kuweza kuambatana nayo, lakini kupambanua mambo mabaya na kuweza kuiepuka. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, akili mtu wangu. Shukrani kwa Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma TV. Asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia Ayoma Media Instagram, Ayoma Media YouTube, lakini pia Ayoma TV Instagram. Karibu tuzungumze na GHALIB Mzinga. Yeye ni mtangazaji wa kandanda. Unafahamu kwamba anafahamu vingi sana anapokutangazia mpira. Unajua namna gani ambavyo anakupa historia nzuri. Ana uwezo wa kukwambia mpira umetoka Ouagadougou kwa Aziz Ki ukaenda visiwani Zanzibar kwa Faridi, kwa Faisal Salum, lakini ukaenda pia Kampala Uganda kwa Khalid Aucho. Karibu tuzungumze na GHALIB Mzinga. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Shukrani kwa Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Bana Shekhe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Uko sawa sawa?
Nashukuru.
Mambo mazuri.
Ya, uko vizuri sana. Nimefurahishwa na opening ambayo umeiweka hapo. Umemtaja Julius Kambarage Nyerere kwa kumnukuu yale ambayo ameyazungumza. Kuna ujinga, na umezungumzia swala la ujinga, ukazungumzia swala pia la kujielimisha ili tuwe salama. Rest in peace, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Miaka 23 sasa.
Ni 23.
Umri wa mtu.
Yeah, ni umri wa mtu, ni umri wako kabisa.
Kabisa umri wetu wengi.
Ni umri wako, ni umri wako.
Tunazungumzia weekend ya kimataifa zaidi na kubwa zaidi tunaangazia vilabu vyetu ambavyo vinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Huku ndo Msimbazi Simba wanaingia Dar es Salaam kurudiana dhidi ya Primeiro de Agosto, lakini pia vivyo hivyo Young Africans wanakwenda kurudiana dhidi ya Al Hilal. Tuzungumze mchezo wa Young Africans ambao wengi wanaona Young Africans sare walioitoa katika uwanja wa Benjamin Mkapa 1-1 kama ni kikwazo kikubwa sana kwao, na kuna uwezekano kawa safari imeishia hapo. Unaiona mechi ya namna gani?
Mechi ni ngumu sana, lakini hao ambao wanasema Young Africans hana nafasi unawaheshimu kwa kile ambacho wanakiona, lakini honestly kwenye mpira, kwa wapenzi wa mpira wa miguu, kwa wadau wa mpira wa miguu, uwezo kusema Young Africans haina nafasi. Uwezo kusema kwa sababu Young Africans hakupoteza mchezo wa kwanza. Ya, alikwenda sare ya bao 1-1. Maana yake ana nafasi mbili tofauti ya yeye kuvuka kwenda hatua inayofuata. Nafasi mbili tofauti hizo, kuna sare ambayo inambeba. Yaani hata kama asiposhinda kwenye hiyo mechi, bado kuna sare ambayo inaweza kumbeba kwenda hatua inayofuata, kwa maana ya sare ya mabao zaidi ya moja, let's say 2-2 na kuendelea mbele. Lakini pia ushindi utambeba. Kwa hiyo namna pekee ya yeye kupoteza hiyo nafasi ni kupoteza kwa maana kufungwa na Hilal au kwenda sare ya bila kufungana. Ndio namna pekee ya yeye kutoka. Kwa hiyo haya matokeo mawili ambayo Yanga yuko nayo ndio matokeo mawili ambayo Hilal yuko nayo pia. Sasa nani ambaye atayapata matokeo yake? Hilal anataka mawili, Yanga anataka mawili. Nani ambaye atapata ya kwake? Huyo ndo ataenda hatua inayofuata. Sasa watu wanasema hivyo kwa sababu ya home advantage. Kwa sababu Hilal wakiwa nyumbani, watakuwa nyumbani, hiyo ni advantage ambayo wako nayo. Of course right ni advantage kucheza katika uwanja wako wa nyumbani. Hata hapa mechi ya Yanga ambayo umecheza dhidi ya Hilal ya kwanza, maneno yalikuwa mengi sana baada ya mchezo kuisha, inaonekana kama wamepoteza kwa sababu ni home advantage, wameshindwa kuitumia. Ndio maana maneno yamekuwa mengi sana. Lakini kama ingekuwa mechi zote zinachezwa kwenye neutral ground, tungeamini kuwa bado ngoma iko kwa 50-50, ila watu hawaweke 50-50 kwa sababu ameshindwa kupata matokeo rafiki akiwa katika ardhi ya nyumbani. So kwa uhitaji huo unaona mchezo unaenda kuwa mgumu, lakini yeyote anaweza kupata matokeo yake. Kwa maana Hilal ya matokeo mawili anaweza kayapata, lakini pia Young Africans wanaweza kuyapata hayo matokeo mawili. So ambaye atapata ni yule ambaye atakwenda katika hatua ya group stage.
Ni tahadhari gani kubwa ambayo Young Africans wanapaswa kuwa nayo zaidi pale ambapo wanakwenda katika mchezo ugenini?
Lazima uwe na nidhamu kwanza ya ulinzi. Nidhamu ya ulinzi.
Kwa sababu hawakupoteza kwenye mechi ya kwanza. Nidhamu ya ulinzi kumfanya mpinzani asipate bao katika eneo lako la ulinzi. Alafu mbele mnatafuta alternative ya kufunga kwa counter attacks. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi kama wataamua kuwaheshimu hivyo. Sifikirii kama Nasreddine Nabi atakwenda Omdurman kwenda kufunguka kabisa, yani apishane na Hilali, njoo nije, njoo nije. Hapana, ana wachezaji ambao wana kasi nzuri. Na Young Africans miongoni mwa timu ambazo zina safu nzuri ya ulinzi, wanapoamua kucheza compact kwa maana ya kujilinda, wanaweza kuifanya hiyo biashara. Msimu uliopita clean sheets nyingi, msimu of course wamezidiwa na Simba kwenye clean sheets, lakini bado timu yao ni imara inapokuja kwenye determination ya michezo mikubwa kama hii. Yani kila mchezaji ana uwezo wa kung'amua uhitaji wa huu mchezo na kucheza kutoa mia ya mia katika mchezo kwenye safu ya ulinzi. Viungo ukabaji wanao wengi wazuri sana, lakini nasema kwenye counter attacks kwa sababu wanatakiwa kuzuia lango, lakini pia kushambulia kwenye counter attack kwa sababu wana hizo rasilimali, wana wachezaji ambao wana uwezo kukimbia na mpira, the like of Bernard Morrison, the like of Faridi Musa Malik, Jezidu Kapel Moloko ni wazuri sana kwenye passing, lakini pia hata Fiston Mayele ni mzuri sana akitokea katikati ya uwanja, ameshapoka mpira huku, uwezo kudrive mwenyewe kuondoka mbele, na uwezo kufanya hiyo business. Ameshafunga aina hiyo ya mabao hapa kwenye NBC Premier League. Ameshafunga, ameshatengeneza nafasi ya bao katika mchezo dhidi ya Zalan, akaenda kufunga Feitoto kwenye mazingira kama hayo pia. Kwa hiyo bado wana hizo rasilimali ambazo zinaweza zikawasaidia kwenye huo mpango. Nafikiri hiyo ndio itakuwa better option kuliko kwenda kushambuliana naye yule jamaa, kwa maana ya Hilal kwenda kupishana nao uwanjani. Hiyo sifikiri kwa Nabi. Of course huo ni mtazamo wangu. Nabi anaweza kawa na mtazamo mwingine tofauti kwa sababu namna ambavyo amewaona Hilal, yeye ana nafasi kubwa kuangalia mikanda mingi ya television ya Hilal. Kawaangalia pia, pengine amewaangalia katika mechi zao ya ligi ambayo wamecheza. Hilal ni klabu aina gani? Inawezekana kama amepata majibu mengi zaidi na akaenda na approach nyingine tofauti. Lakini kama ni mimi namshauri Nasreddine Nabi, naweza nikamwambia kwamba hapa naenda kwenye defense, I mean naenda kwa mind ya kujilinda zaidi huku kishambulia kwenye counter attacks. Wachezaji wazuri uko nao, hawa Hilal wanapanda, ma fullback wao wote wana ile tabia ya kupanda juu kwa overlap, hususan upande ambao anacheza Imoro Ibrahim. Ana overlap sana, nyuma anaacha space. Unaweza kuzitumia hizo space kwa ajili ya kwenda kutengeneza hatari huko mbele. Hiyo inaweza kawa advantage kwa upande wa Young Africans. So ni hayo, au unataka na Hilal nao ingiaje? Hilo swali siniulize.
Kwa sababu litaleta mjadala mzito. Yeah. So far kwenye mchezo uliopita ambao walicheza Dar es Salaam, kidogo kwenye maeneo ya pembeni kama Hilali walitumia kama advantage kubwa sana kwao, hasa pale ambapo Bernard Morrison na Kibwana Shomari walikuwa kama wanashindwa kuelewana. Bernard akienda anakuwa harudi, na mwisho wa siku mzigo unakuwa kidogo kwa Kibwana Shomari. Nini ambacho Mwalimu Nabi anapaswa kukiwekeza zaidi hasa upande huu wa pembeni? Anzishe watu ambao watakuwa mawinga wenye kasi zaidi ambao wanaweza kumsaidia kuwazuia wale mawinga upande wa pili, ama ulinzi zaidi?
Kwanza Young Africans hawana typical wing back. Yani mchezaji ambaye anaweza kukuofa vizuri kwenye defense, adefend vizuri, akapanda juu, akaenda kushambulia, na hiyo pace awe nayo kwenye kurudi kwa haraka, kushambulia kwa haraka. Huyo mchezaji si mmoja. Naona wote ni typical fullbacks. Yani wana walinzi zaidi, ma fullback wao ni walinzi zaidi. Hiyo ni advantage namba moja ambayo Nabi yuko nayo. Anaweza akamfanya Juma Shabani asivuke mstari wa kati kwenda mbele. Upande wa kushoto pia yoyote atakayecheza, kama ni Kibwana, kama Joyce Lomalisa, asivuke mstari kwenda mbele. Ni wachezaji wazuri of course wanaposogea mbele, lakini takwimu zao wala haziwabebi sana. Yani sio kama ndo wanatengeneza nafasi nyingi sana, hapana. Tofauti na upande wa wapinzani. Upande wa wapinzani umezungumzia Hilal walivyocheza hapa juu ya mafullback, wa mawinga wao ambao wanatanua wanashambulia, lakini pia wana mafullback ambao wana tabia ya wingback. Kuna Faris Mohamed ambaye hakucheza kwenye ile mechi, lakini wana Imoro Ibrahim ambaye msimu uliopita alikuwa na assist 8 na mabao 5 akiwa na ligi kuu ya Ghana GPL kwenye kikosi cha Asante Kotoko. Hizo takwimu zinakuonesha huyu ni fullback wa aina gani. Watanzania walimuona katika mechi dhidi ya Simba, wamemuona katika mechi dhidi ya Yanga. Lakini katika mechi dhidi ya Yanga haikuwa mechi ya kuattack sana, ilikuwa ni mechi ya kujilinda. Ndio maana alikuwa afunguki sana kwenda kushambulia huko mbele. Pale ni Khartoum. Wanatarajia kumuona muda mwingi kwenye box ya wapinzani ndio kushambulia. Na ana uwezo, hiyo biashara anaweza kuifanya. So kwa Yanga Sioni kama fullback wao hata kupata zile nafasi za kwenda mbele sana kwenda kushambulia kwa pressure ambayo Hilal wataipeleka. Sifikiri kama fullbacks watapata nafasi ya kwenda mbele kwenda kushambulia, lakini sio kama hiyo ni disadvantage, hiyo ni advantage pia. Inabidi uwe na namba nyingi sana, uwe na namba kubwa nyuma wakati wa kujihami, sio? Ana mawinga wazuri ambao wanaweza kucheza wide, wanaweza kucheza kati pia, wakapeleka hayo mashambulizi. Lakini hawa ma fullback, somo ambao aliyepata ile semina ambayo aliipata katika mchezo wa kwanza, namna ambavyo Kibwana ali overlap anarudi nyuma haraka, wapinzani wameshaupoka mpira ambao alikuwa nao Bernard Morrison. Baada ya kupoka ukapigwa mpira mrefu, inapigwa cross, inamkuta Mohamed Abdurrahman anaweka mpira kambani. Kwa hiyo ni assignment nyingine ambayo anapewa kwamba mafullback wenu wasio na overlap, wasio wanajisahau. Ingawaje narudia tena, sifikirii kama Nasreddine Nabi atawafanya Joyce Lomalisa maybe atacheza au Kibwana ama fullback wa kulia Juma Shabani obvious, kama atawaruhusu waende juu sana kwenda kushambulia. Iko kitu mimi sikioni. Nafikiria mawinga ndo hao viungo kwa ujumla wake na washambuliaji ndio ambao watasogea mbele. Fiston Mayele ni mzuri, ni mobile, ana uwezo kuzunguka kwenda kushoto kwenda kulia kutafuta mipira, na wale walinzi wao kama yule Vidinho wala hana kasi sana ya kushindana na Mayele. Kwenye first match ambayo alicheza hapo alikuwa anamuona muda mwingi yuko nyuma, walikuwa hana tamaa ya kwenda ku overlap mbele, akiwa anajua Mayele ukimwacha kwenye space aenda kukuathiri nyuma mgongo wako.
Moja ya mijadala ambayo ipo mtaani kwa wakati huu ni namna ambavyo wanacheza pamoja Aziz Ki na Faisal Salum. Watu wanahoji kwamba kuna uwezekano Faisal na Aziz Ki hawapaswi kuanza kwenye kikosi cha kwanza wote kwa pamoja, kwa sababu aina ya namba wanaocheza, kama kila mmoja anafiti kwenye namba ile ile ambayo wote wawili wanafiti. Unaonaje uchezaji wao, lakini pia na namna ambavyo mwalimu anawatumia?
Sometimes unahitaji kuwa na Faisal, unahitaji kuwa na Aziz Ki wote uwanjani kwa sababu ya quality ambayo wako nayo, kwa sababu ya ubunifu ambao wako nao. Nafikiri binafsi Azizi kabla ya kuja Young Africans nilikuwa naamini sioni nafasi ya Faisal katika lile eneo. Nilikuwa naamini hivyo kwamba Azizi ni mzuri sana. Nilimuona katika mechi za international zile akiwa na ASEC, nikamuona akiwa na national team. Nakumbuka mechi moja alicheza Burkina Faso na Lesotho kama nakumbuka vizuri. Alifunga bao yeye, alifunga mabao mawili Dango Ouattara. Ni mchezaji ambaye akicheza kwenye inside left hiyo namba 10 anakuwa mzuri sana, jicho zuri sana la ubunifu, uwezo mzuri wa kupiga pasi, uwezo wa kuchezesha timu pia katika lile eneo la mbele. Hata pengine anapochezaga namba 8. Sometimes hata kwenye kikosi cha ASEC walikuwa wanamchezesha kama namba 8. Sometimes ilikuwa ni Mohamed Zograna anapiga namba 6, yeye anacheza namba 8 pamoja na yule Klaus Ngone anaweza katokea pembeni. Walikuwa wanacheza hivyo sometimes, lakini muda mwingi alikuwa anacheza kama namba 10. Mwenyewe anavyoonekana haenjoy kucheza pembeni, anapenda sana kucheza katikati. Sasa hapo katikati ndo nakutana na Fei, sawa, kwenye hiyo namba 10. Aziz Ki ambaye nimemuona Young Africans tofauti na yule ambaye nilimuona ASEC. Bado Faisal Salum anaonekana kuwa bora zaidi kwenye ile position ya namba 10. Anafunga, anatengeneza nafasi, inawezekana usimpime kwenye assist nyingi, lakini anatengeneza nafasi tofauti na Aziz Ki bado hajazitengeneza hizo nafasi nyingi. So kitu kikubwa ambacho nakiona, unatamani kuwa nao wote kwenye hiyo position, lakini mfumo unakataa ku accommodate wote wawili kwenye hiyo position kwa sababu Nabi anacheza na 4-2-3, I mean 4-2-3-1. 4-2-3-1 maana yake ni front line ile ya watu watatu, viungo washambuliaji watatu. Maana yake mshambuliaji obvious mbele ni Mayele, nyuma ya Mayele ni Fei Toto ama Aziz Ki. Fei ana uwezo wa kucheza pia nyuma ya huyu kiungo mshambuliaji wa mwisho, kwa maana akacheza namba 8. Maana yake sasa hapo labda acheze na Khalid Aucho, maana yake Sure Boy asiwepo, umeelewa? Labda Gary Bigirimana asiwepo, au yani Kibangala naye acheze nyuma kama mlinzi, sio? Zawadi Mauya, of course Zawadi anacheza defensive zaidi. Ni eneo ambalo naona Nasreddine Nabi kama tayari ameshalifunga. Khalid Aucho labda na Yannick Bangala au Gael Bigirimana labda atacheza na Sure Boy, sio kama ameshalimaliza ile eneo. Fei anamuona mzuri zaidi akicheza kwenye ile position, na of course Fei ni mzuri msimu huu, nafikiri ameboost pia kiwango chake baada ya ujio wa Stephane Aziz Ki kwenye ile position. Fei alikuwa anafikiria pengine angeweza kurudishwa nyuma, ama alikuwa anafikiria pengine anaweza kaenda wide, eneo ambalo sidhani kama ana tabia hiyo. Aziz Ki kwa kasi yake tulifikiria labda angekuwa mzuri zaidi akitokea pembeni, lakini anacheza pembeni bado Hajamatch ile standard ambayo alikuwa nayo anapocheza kwenye namba 10. Lakini hapo kwenye namba 10 yenyewe ukimweka yeye, Fei umweke nje, unajiumiza, yani unauliza kichwa chako, Fei ndo namweka nje, namweka Aziz Ki kwenye ile position, ni mchezaji mzuri Azizi, lakini kwenye ile position naona Fei ni mzuri zaidi. So nafikiri nimechambua wide zaidi. Yule ambaye anatazama anaweza akapata picha kama Aziz Ki aanzie benchi ama anzie pembeni, usipate lile daraja lake la ubora. Na huko pembeni kuna wachezaji ambao wameshine sana. Faridi Musa kwangu mimi ni bora sana wide kuliko Aziz Ki. Lakini pia Bernard Morrison ni bora sana wide kuliko Aziz Ki. Hizi ni option mbili za coach Nasreddine Nabi. Lakini na option nyingine Jezi Moloko. Huyu kidogo bado haja, yani simweke kwenye hiyo standard ya Azizi, lakini Azizi mwenyewe I enjoy kucheza katika hilo eneo, so bado tampa credit Moloko kwa sababu yeye anacheza, ndio eneo lake ambao analicheza. So kwangu mimi kuwatumia wote wawili unaweza kuwatumia, lakini mmoja hatakupa kile ambacho wewe unakihitaji.
Uwekezaji ambao viongozi wa Yanga ambao wamewekeza kwa wachezaji kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Pressure imekuwa kubwa kwa mashabiki kwa wakati huu baada ya ile sare ya bao 1-1. Inaweza kuwa advantage ama disadvantage kwa wachezaji kuelekea kwenye huu mchezo, kwamba pressure iliyopo sasa hivi, namna ambavyo kikosi kimewekeza kwenye kutoka kwa viongozi, lakini na mashabiki namna ambavyo walivyo.
Pressure ipo kidogo, wana deni wachezaji, wana feel hiyo, wana deni. After all mchezo ulivyomalizika, kabla mchezo kumalizika, wakati wa mchezo mashabiki wa Young Africans walikuwa wengi sana. Pongezi ambao napeleka pia hata kwenye department ya habari na mawasiliano. Walifanya kazi nzuri, mashabiki wakajitokeza kwa wingi sana uwanjani wakiwa wanaamini kwamba ni home ground, wanaenda kupata matokeo Benjamin Mkapa. Bad luck, story ikawa tofauti. Imekuwa tofauti story kwenye mazingira ambayo wanaamini ndio wana timu bora sana kwenye miaka hivi karibuni, pengine inawezekana hata ikawa miaka 10. Wana kikosi bora sana, unbeaten mpaka sasa, michezo mingi ukiacha tu NBC Premier League last season, mpaka sasa wanaendeleza ile race. Ndio msimu ambao Watanzania wengi tumebeba matumaini kwamba Young Africans inaenda group stage msimu huu. Na mimi mara kadhaa nimekuwa nikiandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba naiona Kariakoo Derby, yani Simba na Yanga zitakutana kwenye group stage ya Champions League. Hiyo nilikuwa naamini. Na of course bado imani yangu haijapotea kwa sababu bado business haijaisha. Naamini kwa kitu kinaweza kutokea. But kile ambacho amekifanya pale, yani matokeo ya moja kwa moja yaliumiza watu wengi, yameumiza wenyewe wachezaji, yameumiza mashabiki, yameumiza viongozi, kila mtu ambaye anahusika na Young Africans kaumia. Hata na sisi pia wadau wa mpira wa miguu ambao Young Africans kufanya vizuri ni business zetu. Sisi tunapata mileage kubwa, tunatangaza hizi mechi za kafu, tunafanya mawasiliano na watu wengi, tunajifunza vitu vingi kwa sababu ya hizi mechi za kafu. So tunatamani kila siku kuona hizi mechi zikiendelea kuwepo, yani timu zetu za Tanzania zifike mbali zaidi, kwa sababu leo hii pengine nisingejua mpira wa Angola kama Simba singepangiwa na Primeiro de Agosto, sio? Ndo unaanza kusoma sasa Angola football kuna nini kuna nini hivyo. Yanga akapangiwa na Hilal, ndo unasoma yes, Sudani kuna nini kuna nini hiyo, yule Azam FC Al Akhdar. Kwa hiyo hizi zinanisaidia mimi na wengine Watanzania wote tunanufaika. Of course upinzani, ushabiki upo kwamba simtaki huyu apite na majina yao ambao wanaitana, huyu anamuita mwenzake jina hili la utani, huyu anamuita hivi, huo utani upo. Lakini kwa mtu ambaye ni mdau wa mpira unatamani timu ziende mbele, kama kuachana zikaachane huko, kwa sababu hatua ya mwisho kabisa ya mashindano ni ubingwa, kwa maana ya fainali bingwa. Shindaneni nani atachukua ubingwa. So mshindane, hatutaki huyu aingie group stage. Pambaneni. Usiseme kwamba mtu wa Simba waambie nyinyi Yanga, hebu nendeni shirikisho kapambane. Waombe na wao waingie huko Champions League, mkutane huko, mkutane finali, afu chukua ubingwa, ndio una uwezo zaidi. Chukua ubingwa ukiwa finali. So hiyo ni sehemu nyingine, ni picha nyingine ambayo najaribu kuitoa. Sasa wachezaji wanakuwa na pressure kwa sababu wameona ile pressure ambayo wametengenezewa na mashabiki baada ya mchezo kumalizika. Mashabiki waliongea maneno mengi sana, maneno ambayo na hakika yameingia kwenye vifua vya wachezaji, yamewauma. Sio? Hasa inawezekana akawa anapokea tofauti. Hata unajua pressure kuna ya kushuka na ya kupanda. Hivi nzuri? Sijui hivi ni nzuri. Sasa inategemea yani hiyo pressure inaingiaje kwenye vichwa vyenu. Kama itaingia imewaangusha, hamtaenda kuperform, obvious kwamba tumepokea vibaya pressure hii. Ila kama pressure ndio imepanda ndo mnamzuka. Mnasema bwana sisi haya maneno yote ambayo ameongelewa. Unajua Yanga tangu mchezo umeisha, mtu ambaye anaongea utamwona Ally Kamwe ndo kaenda kaongea, lakini hata Ali anavyoongea kwenye interview unaona kama ana jambo fulani hivi, unaona anaona kama kuna jambo liko pembeni.
Wanalitengeneza kwa ajili ya hiyo mechi. Inaonekana wachezaji kama unajua ile mtu ana hasira anafunga kitambaa cha usongo afu anafanya pua pa, pa. Unaona? Ndio kama picha hapo unaiona kwa Young Africans kwamba wako kimya, wako cool, lakini inaonekana kama kuna kitu wanakitengeneza kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo mission huko. Naamini wana nafasi, wana huo uwezo. Yanga ile pressure ambayo tumeiona pale kwa mashabiki wa Hilal tayari walishaicheza, walishafanya pressure za namna ile huko nyuma. Nakumbuka mwaka 2016 kama nakumbuka 15 16 walicheza dhidi ya Ahli Cairo, wanapigwa goli 2-1. Ahli chini ya Martin Joe wanapigwa 2-1. Ilikuwa atmosphere kule juu sio kawaida, umeelewa? Na timu ilimanage. Mimi sifikirii kama hao wachezaji wanaweza kuathirika sana na zile kelele za mashabiki, sifikirii hiyo kama wataathirika sana. After all tayari wale mashabiki washapewa warning ya kuwa na nidhamu ya ushangiliaji wao. Na Yanga tayari wameshacheza kwenye viwanja vyenye mashabiki wengi kama vile kwenye viwanja vingi, ikiwemo tu hapa Benjamin Mkapa, tunaona pressure zinakuwa nyingi sometimes wanavyocheza na Simba. Kwa hiyo mazingira kama tayari wameshaichukua, wataenda pale. Naamini Nasreddine Nabi ni kiongozi mzuri sana kwa sababu yeye amekaa pale, anafahamu vitu vingi vya pale, anaweza katengeneza vizuri kisaikolojia wachezaji wakaenda kupata matokeo kwenye dakika 90 uwanjani.